Takriban mwezi mmoja baada ya shamba la Kenyatta linalomilikiwa na Northlands kuvamiwa na wahuni, kampuni nyingine inayohusishwa na familia ya Kwanza inakabiliwa na kesi ya kisheria. Mbunge wa Nyali Mohamed Ali, mshirika wa karibu wa rais, anakaribia kupata zaidi ya shilingi milioni 10 kutoka kwa kampuni inayomilikiwa na familia ya Brookside. Mbunge wa Nyali Mohamed Ali aliwasilisha hati ya ada ya kisheria akidai shilingi milioni 10 kutoka kwa Brookside Dairy Limited kuhusiana na kesi ya kashfa ambayo kampuni hiyo ilikuwa imewasilisha dhidi yake mwaka jana. Noti hiyo iliwasilishwa katika Mahakama Kuu huko Milimani, Nairobi, na inajumuisha kiasi cha takriban zaidi ya shilingi milioni 10 kwa gharama zilizotumika wakati wa kesi hiyo. Mnamo Oktoba mwaka 2022, Jaji Hedwig Ong'udi alifuta kesi hiyo akisema kwamba iliwasilishwa katika jukwaa lisilofaa, kitengo cha kikatiba na haki za kibinadamu, na kumpa mbunge gharama. Sasa wakili wa mbunge huyo amewasilisha mswada wa gharama akitaka kiasi kilichotajwa hapo juu kwa huduma alizotoa kumtetea mbunge huyo dhidi ya madai ya Brookside ya maagizo ya ukiukaji mkubwa wa haki za kikatiba, kufanya utafiti, kutayarisha kesi, mahudhurio ya mahakama na uwasilishaji wa hati. Mswada huo kwa sasa unasubiri kutathminiwa na naibu msajili wa mahakama na kesi hiyo itatajwa Aprili 17. Hii inaweza kusababisha mzozo mpya kati ya mbunge huyo na kampuni ya kusindika maziwa. Hii hapa ni chapisho la Nation Africa mtandaoni. MP Mohamed Ali claims 10 million shilling from Kenyatta family's Brookside Dairy. Shiriki maoni yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii.